Leo ni Jumatano, episodi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya itakuwa ikiendelea baada ya kushuhudia jana michezo kadhaa. Vijana wa Uholanzi pale PSV wakapata adhabu mabao 7-1 dhidi ya Arsenal. Licha ya kwamba walipata goli lakini mambo yakawa magumu. Lakini pia vijana wangu wa Borussia Dortmund wao wakiwa nyumbani pale wakalazimishwa sare na vijana wa Lille bao 1-1. Kule Ufaransa itakwenda kwaje kwaje, tutakuja kujua. Lakini pia vijana wa Real Madrid wao wakalinda ile heshima ya kama wao ndio mabingwa watetezi, tena wakiwa nyumbani Santiago Bernabeu wakapata ushindi mabao 2-1 dhidi ya Atletico Madrid, bao la Atletico likifungwa na Julian Alvarez, kijana ambaye anakuja moto sana. Haya, lakini pia game nyingine na game ya mwisho ilikuwa ni game kati ya Aston Villa dhidi ya vijana Club Brugge. Aston Villa akapata ushindi ugenini mabao 3-1. Ile game first half ikaenda bila bila. Wamerudi second half, vijana wanashambulia sana kutafuta bao la uongozi, wakajikuta mpaka wanajifunga. Baada ya kujifunga kwenye kupambana tena wakaruhusu mpaka penati, wakaadhibika mabao 3-1. Hizo ni episodi za jana eh. Leo tuna episodi zetu zingine nne. Vijana mbalimbali watakuwa uwanjani, miamba nane kwenye zile zile harakati za kuitafuta quarter final ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Haya, katika dimba la pale vijana wa Feyenoord watakuwa nyumbani dhidi ya vijana wa Inter wametoka kumuondoa AC Milan. AC Milan ambaye alionekana kuwa mgumu sana, pengine angefika mbali licha ya maingizo mapya kama akina Joao Felix, lakini mambo yakawa magumu, wakaondolewa na vijana hawa hawa wa Feyenoord. Sasa leo vijana wa Inter wapo ugenini na kwenda kuwaje kuwaje, wanakwenda kufanywa nini au wanakwenda kufanya nini, tutadiscuss hapa mimi na wewe kwa undani kabisa, na ukumbuke kwamba hawa vijana hawajawahi kukutana, yani Inter na Feyenoord wao hawajawahi kukutana kabisa. Lakini pia vijana wangu wa Benfica wao watakuwa nyumbani dhidi ya Barcelona. Ukumbuke game zao zimekuwa ngumu sana za misimu iliyopita. Benfica wameonekana kushinda pia, lakini pia Barcelona the same wanashinda na sare zao. Unajua katika game zao sita ni kwamba sare ni tatu na zile sare tatu zote ni za bila bila, yani hamna magoli. Umeona kwamba game zao ni ngumu sana. Kwa hiyo leo inakwenda kuwaje kuwaje, game ya mwisho ikaisha 5-4. Barcelona anashinda dakika za jioni, Raphinha akifunga bao moja kati ya game ambayo ilikuwa pili inatazamwa sana kipindi cha ligi phase kile. Kwa hiyo inakwenda kwaje kwaje, pia leo tutakwenda kudiscuss kwa undani zaidi. Lakini vijana wa Paris Saint-Germain wao watakuwa nyumbani pale Parc des Princes nchini Ufaransa wakimkaribisha Liverpool kutoka kule nchini Uingereza. Majogoo wa jiji wameshakutana na PSG mara mbili tu na ilikuwa ni kwenye hatua ya ligi ya makundi, hatua ya makundi mwaka 2018 Liverpool akachukua ubingwa dhidi ya Tottenham Hotspur kama mnakumbuka. Sasa kwenye hatua ya makundi alikuwa na Paris Saint-Germain na game zao ni kwamba kila mmoja alishinda kwake. PSG alishinda kwake 2-1, lakini pia Liverpool akashinda kwake mabao 3-2. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni game ambazo ni ngumu sana. Leo nakwenda kwaje kwaje, pia tutakwenda kudiscuss hapa kwa uzuri kabisa. Haya, kwa hizo ndio game za leo ni kwamba vijana wa Benfica dhidi ya Barcelona, Inter dhidi ya Feyenoord, lakini pia vijana hawa wa PSG dhidi ya Liverpool, lakini pia game nyingine na game ngumu zaidi, pengine hata macho ya watu wengi sana atakuwa akiitazama hii game, basi ni game ya vijana wa Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern. Ukumbuke ni kwamba katika game zao sita za mwisho ni kwamba sare zipo tatu, Leverkusen akishinda mara mbili na Bayern amepata kushinda mara moja tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba game zao zina ugumu sana, na game tatu za mwisho unaona Leverkusen ameonekana akidominate akipata ushindi game mbili huku akitoa sare game moja na game yao alitoa sare imeisha bila bila. Kwa hiyo Bayer Leverkusen ameonekana kudominate sana kwa upande wa Bayern. Na kwenda kwaje kwaje pia hapa na kwenda kudiscuss kwa hali ya juu. Sasa kama huja subscribe channel yangu kisha umesubscribe, lakini pia hakikisha kila Jumapili jioni upo hapa kwa ajili ya kupata hadithi nzuri kabisa, simulizi makini kwa ajili ya vitu mbalimbali ambavyo vimeshatokea kwenye football ya hii dunia. Sasa hebu twende kwenye games tujue tunawekaje. Haya, game ya kwanza ni Inter dhidi ya Feyenoord. Hawajawahi kukutana lakini ukumbuke kwamba AC Milan katoka kuadhibika na vijana hawa tena. Ukumbuke hapa kwake ilisha sare 1-1, kule akawa amepata adhabu bao 1-0. Vijana walipata bao akashikilia bomba. Leo wapo nyumbani. Feyenoord pia kumbuka kampiga Bayern Munich. Bayern Munich na Bayern ameonekana kuwa mgumu sana kwenye ligi ya mabingwa kala mabao 3-0 licha kuwa alimiliki kila kitu. Kwa hiyo Feyenoord wakiwa pale kwao wameonekana kuwa wagumu wagumu mno, tena kwenye hasa upande wa kutafuta goli wanatafuta kwa nguvu sana ili na ujue miongoni mwa timu zenye mashabiki sumbufu hapa duniani basi ni Feyenoord. Mashabiki wake wanavurugu sana. Kwa hiyo moja kwa moja Feyenoord kupata goli dhidi ya Inter Milan inaweza kuwa changamoto kutokana na Inter safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo tutegemee game pia hata kuisha bila bila ina uwezekano, lakini kama itapatikana goli basi ile goli itapatikana kwa upande wa Feyenoord. Kama Inter atapata goli inshallah, lakini Feyenoord kupata goli ndio uhakika zaidi. Kwa hiyo kuweka tu Feyenoord apate goli huyo Inter simguarantee sana kutokana na kwamba Inter pia ugenini hajawa vizuri. Tukumbuke Inter akatoka kupoteza dhidi ya Bayer Leverkusen bao 1-0. Umeona? Kwa hiyo Inter pia ameonekana ugenini na kuachia maji tia maji. Ila Feyenoord kutokana na nature yao ya uchezaji wao pale nyumbani kwao, goli wanakwenda kupata kwa Feyenoord apate goli. Hapo tumemaliza. Haya. Lakini pia game nyingine ni game kati ya vijana wa Benfica dhidi ya Barcelona.
Hii game clear ni kwamba mechi itoe kuanzia magoli mawili kwa sababu Barcelona anafunguka atapata magoli, lakini pia Benfica pia wapo nyumbani na wanaoga wagumu sana na wamekuwa wakipata magoli pia nyumbani. Kwa moja kwa moja ni kwamba hii game magoli mawili itatoa na timu zote mbili zitapata magoli. Kwa hiyo Barcelona anaweza kupata goli pia the same kwa Benfica. Kwa hiyo kwa guarantee weka mechi nzima itoe magoli mawili na kuendelea, over 1.5 inatoa bila shaka yoyote. Haya, lakini pia game nyingine ni game ya vijana wangu wa Paris Saint-Germain wao na Liverpool. Hii game pia miongoni mwa game pia ambazo zitakuwa na magoli ya kutosha tu. Vijana wa PSG pia, I mean PSG wanafunguka, lakini pia Liverpool pia wanapata magoli. Lakini msimu huu Liverpool anaonekana ni timu ambayo inaruhusu magoli machache sana. Aliruhusu magoli matatu tu dhidi ya vijana wa Newcastle. Toka hapo amekuwa hata sare yao dhidi ya Everton ikawa ni 2-2, kwa aliruhusu magoli mawili tu. Liverpool kuruhusu magoli mawili na kuendelea imekuwa kidogo kavu kavu sana. Pia dhidi ya PSV game ilisha 3-2, wote tulikuwa mashahidi kipindi kile na ndio ile game ya match day 7, I mean ya match day 8 ya kumaliza mzunguko wa hatua ya ligi pesa. Kwa hiyo pia Liverpool wamekuwa wakiruhusu magoli hasa kwenye ligi ya mabingwa, the same pia kwa vijana wa PSG, wao wanapata magoli mengi sana. Kwa hiyo leo mechi hii kutoka kuanzia magoli mawili ni kitu ambacho pia ni uhakika. Kwa hiyo unaweza kaweka over 1.5, over 2.5 humo hivi, cheza namo humo. Game hiyo hapo pia tunakwenda tukawa tumemaliza kama hivyo. Lakini pia game nyingine sasa, hii ndio game ya kumaliza kazi, game babu kubwa, game ngumu mno, vijana wa Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern Munich. Hii ni ligi ya mabingwa. Kwenye ligi Bayer Leverkusen ameonekana kumdominate sana Bayern misimu ya hivi karibuni, akimpa adhabu bao 1-0, lakini pia kwenye kombe la Pokal licha kwamba Bayern alikuwa amepata kadi nyekundu, lakini alipata adhabu pia bao 1-0. Game yao ya mwisho imeisha bila bila, hamna mabao. Kwa hiyo ni game za kuwa makini sana. Hizi ni game za kwenda na double chance. Kwa hiyo unaweza ukaondoka na double chance kwa upande wa Bayer Leverkusen kwa sababu kwanza yupo nyumbani, lakini pia hii ni raundi ya mtoano. Kwa hiyo leo kupoteza atakuwa anashikilia sana bomba ili angalau asipoteze. Vijana kama kina Kingsley Coman pale, kina Jamal Musiala pia ni vijana ambao wapo moto sana na wanaweza kupata magoli, lakini Bayer Leverkusen pia anaweza kupata goli, Bayer Leverkusen double chance. Kwa hiyo game unavyoishi nayo, ishi nayo Bayer Leverkusen double chance, Bayer Leverkusen apate goli. Game zetu nne za leo ndio hizo kama nilivyokutajia kwa uzuri kabisa. Inter dhidi ya Feyenoord, Feyenoord apate goli. Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern, Bayer Leverkusen double chance au Bayer Leverkusen apate goli, hata Bayern pia apate goli, inaweza kaisha hata 1-1. Haya, lakini pia game nyingine vijana wangu wa Benfica dhidi ya Barcelona, mechi zile tu magoli mawili, mechi zile tu magoli matatu pia ni sawa. Lakini PSG dhidi ya Liverpool imeegemea zaidi kwa upande wa magoli, mechi zile tu kuanzia magoli mawili na kuendelea. Hapo nakuwa nimemaliza. Hakikisha unakuwa tu makini, usistake high, stake very low, kuwa makini sana. Lakini kama ninavyokukumbusha tena, siku za Jumapili na post story babu kubwa hapa, kwa hakikisha unakuja una view story zangu kwa umakini wa hali ya juu. Eh bwana, Kilian Idris, Kilian Sports, Kilian Idsonie, niite Kilian Sports. Jina langu lo, bye bye.